Personal assistant wa Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto anaitwa Mheshimiwa Bwana Farouk Kibet. Sisi tunataka tukupee onyo kama Wakenya. Tumesikia wananchi wanaendelea kulalamika kuhusu wewe. Watu wakikuja State House kuja kuona Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, unaanza kunini, unaanza kuwachapa makofi. Tumeshasikia hiyo maneno, umeanza kuchapa watu mangumi huko State House. Wewe Bwana Farouk Kibet, personal assistant wa Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, tulikuwa tunakupea onyo uwache hiyo tabia, na hiyo tabia ilikuwa na huyu bibi ya nini ya Mwai Kibaki, alikuwa anaitwa Mama Lucy Kibaki, alikuwa anachapa watu State House, na wewe Farouk Kibet umeanza kufuata hiyo mtindo. Hivi majuzi tumeona aliyekuwa gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Bwana Hassan Ali Joho, akianza kulalamika kwa mitandao, akianza kulia, Mheshimiwa Bwana Farouk Kibet anampeleka vibaya, anaenda State House kwenda kuongea na Mheshimiwa Kipchirchir, alafu anamuuliza mambo ya kofia. Kofia ni ya nini unafaa ukiingia kwa ofisi? Mimi nakuambia wewe si polisi. Sisi hakuna mahali popote tumekuja wewe Farouk Kibet. Uheshimu wa Kenya bwana, my friend, mimi nakuambia wewe Farouk Kibet, hata kama wewe ni personal assistant kwa Mheshimiwa Rais, mimi sisi tunakuambia uheshimu wa Kenya. Mheshimiwa Hassan Ali Joho yeye ni CS. Wewe ni mtu wa mkono, unatengeneza chai, unapangusa State House. Hiyo ndio kazi yako. Wewe kazi yako ni kufagia na uhakikishe compound iko salama salamini. Hiyo ndio kazi yako, lakini kwenda kuingilia ma-CS wale wamechaguliwa, hiyo maneno uende ukome kabisa. Wewe Mheshimiwa Bwana Farouk Kibet, personal assistant wa Mheshimiwa Kipchirchir Samoei Arap Ruto, uwachane na hiyo tabia mbaya uko naye wewe. Wacha tukuonye na wacha tukuambie, uwachane na hiyo tabia. Wewe Farouk Kibet, wewe tumekuonya, uwachane mambo hiyo ya mchezo uko naye wewe.